Manake huyu ni shabiki wa Shabana na vile vile Liverpool. Timu zake zilipoteza zote wikendi. Kwa vile Katela na Kwalanda hawapo, badala ya maswali matano Arocho leo ni maswali 10.
Zinateremka 10.
Pokea simu Justin. Amekata. Kwa hiyo Bildad Nyangana, Justin amekata simu, tutatafuta mwingine. Vipi Hasani kuhusu masuala ya Enzo Fernandez hapo Chelsea? Enzo alipigwa marufuku ya mechi mbili, tayari ametumikia moja. Ile wakicheza dhidi ya Port Vale. Tunasubiri tuone hali itakuwaje kutokana na kauli zake alizozitoa kuhusiana na timu na yeye kutamani kwenda zake Real Madrid. Huyo ni Rockefeller alikuwa anauliza. Hasani, pigieni Henry Angatia from Dagoretti, fan wa Man U na Ingwe. Haya.
Tumtafute huyo shabiki wa Ingwe. Na pale pale kuna habari ambazo nazipitia pitia hapa kwamba kesho Bukayo Saka hatoweza kuwa katika mechi ya mkondo wa kwanza dhidi ya CP. Arteta kocha wa Arsenali. Nasoma hapa vitu ambavyo vinaingia nani Bukayo.
Kiwango chake pia kimekuwa chini. Alafu wajua walikuwa na majeraha wachezaji wengi wakati ile international break, eh? Watu wakawa wanasema labda wamesingizia tu ndo tuone itakuwaje. Halo. Vipi? Henry Angatia, ujambo?
Safi Hasani, jambo.
Oh, yani ilibidi nikuite jina ndio ujue ni Hasani.
Si hivyo Hasani.
Unatusikiliza ama tumekubumburusha kutoka usingizini?
Anawasikiza bado niko hapa, anawasikiza mkiwa na Rocho hapo. Sijui imepeleka Katela wapi.
Katela amechukuliwa na Kwalanda, tunasubiri watatueleza wiki ijayo.
Ina mambo lakini.
Fred Brown kutoka Eldoret ndo amesema tukupigie.
Oh, referee Fred Brown. Eh?
Anasema wewe ni shabiki wa Ingwe na Man United.
Sana kabisa.
Weekend ilikuwa nyofu baada ya Ingwe kushinda
Tunaona tunangoja tuone venye kutakuwa.
na ukapumzika United, manake Man U hao wanacheza mechi moja kwa mwezi, au sio? Haya makombe mengine waliachia.
Uchokozi huo.
Sawa, Papa Rocho. Cheza kama wewe, maswali 10 kwa ndugu yetu.
Umesema wewe ni shabiki wa timu gani?
Hapa nyumbani nashabikia Chingwe, FC Leopards.
Ya Matere.
Ya, alafu tutaita ugaibuni hao. Kule nashabikia Manchester United.
Haya, nataka tuanze hapa nyumbani.
Yes.
Chingwe alicheza dhidi ya timu gani wikendi hii na matokeo yalikuwa yepi?
Weekend hii amecheza na Murang'a Seal, alishinda mabao 2-0.
Shabana alicheza wikendi hii.
Yes.
Mechi yenyewe ilichezwa wapi?
Yes.
Akacheza na nani? Na matokeo yalikuwa yepi?
Shabana alicheza kwanza alicheza na Nairobi United. Akachabangwa mabao 3-0.
Naam.
Alichezea Police Sacco.
Alicheza sikutaka
Mahali penye alichezea uwanja wao nyumbani.
Nilikuwa nataka ulichezwa mji gani?
Shabana alicheza hapa Nairobi.
Alicheza Nairobi, eh?
Yes sir.
Haya, hizo ni maswali 5 ambazo umezijibu.
Yes.
Haya, zingine 5 sasa zinakuja kwa mpigo.
Sawa,
Ligi kuu ya Uingereza, nipe nambari 1 mpaka nambari 5.
Uingereza nambari 1, nambari ya kwanza ni Arsenal. Nambari ya pili ni Manchester City.
Ndio.
Nambari ya tatu ni Manchester United.
Ndio.
Alafu nambari ya 4 ni Aston Villa. Nambari ya 5 Villa, Liverpool.
Liverpool.
Yes sir.
Baba umepata hizo maswali zote 5, inamaanisha kwamba 10 kwa jumla. Uko gangari rafiki yangu.
Asante, nashukuru.
Uko gangari tena sana.
Asante sana.
Na hiyo na Katela.
Salamia Akwalanda.
Hiyo mechi ya FC ulikuwa uwanjani Nyayo?
Asiko, nilikuwa nimeenda mechi yangu, nilikuwa na mechi ya Naivas. Sasa hiyo siku nikasema acha nikalale nipumzike.
Oh, wewe ni nani pale Naivas FC?
Mimi ni national referee. Kauleni wewe, mbona wanisahau wewe?
Oh, ni wewe kumbe. Na kumbe na Arocha alikuwa amekupa mwa Kenya.
Hapana, hapana.
Hujaangusha marefari bwana, uko chonjo.
Asante, nashukuru Kauleni.
Na endelea kusikiliza, endelea kutizama.
Yes.
Na kabla hatujakuachilia, una ujumbe gani kwa marefari wenzako nchini Kenya?
Tutie tu bidii hata makosa ya matusi yote, mvua na jua zote ni zetu. Tujikaze na hizi afisi zetu bila paa. Yeah.
Asante baba, eh?
Asante, nashukuru sana.
Haya. Ah, safi. Refari pia naye yumo. Roch, kuna mmoja hapa amenitumia anambia Jones shabiki wa Chelsea apigiwe, na mwingine anambia call a friend my sis Daisy Ambogo kutoka Vihiga, shabiki wa Kadivane.
Kadi?
Shabiki sana. Oh, ni shabiki sana, ni Kadivane wa Kericho. Kwa hiyo tumpige dadake.
Okay. Tumtafute huyo dadake Kadivane. Wakati huo nazidi basi kufuatilia habari kwamba Bukayo Saka hataweza kucheza katika mechi hiyo ya kesho dhidi ya CP, mechi ambayo itakuwa inagaragazwa kule katika Jose Alvalade Stadium. Mechi ya mkondo wa kwanza kombe klabu bingwa bara Ulaya robo finali. Pana machezo.
Haya, saa 5 dakika 14. Naitwa Daisy Ambogo. Daisy, ujambo?
Sijambo.
Habari za Vihiga?
Salamu.
Mimi naitwa Hassan Mwana wa Ali kutoka Radio 47 na TV47, na mwenzangu hapa Fred Arocho.
Mm.
Kipindi kinaitwa 90 Plus awamu ya Call a Friend, na tumepewa nambari yako na Kadivane.
Namjua.
Kadivane ni ndugu, shemegi, mjomba?
Ni ndugu.
Ndugu, eh?
Ndio.
Amesema Daisy Ambogo hakuna mtu Vihiga anajua mpira wa Kenya kushinda Daisy. Ukweli urongo?
Mimi sijui mpira.
Wewe wajua nini?
Ai. Hii maswali sitaweza.
Haya, shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
AFC Leopards.
Na nje ya nchi tuseme England, wewe ni shabiki wa timu gani?
Chelsea.
Mbona Chelsea umeisema polepole na mlimuua mnyonge weekend iliyopita? Haya, nitakurushia maswali 10 dadangu kabla ya kukuruhusu uendelee na usingizi, eh?
Sawa.
Ni uko na nani hapo?
Niko peke yangu tu.
Oh, nilisikia ni kama kuna mtu ananong'ona hapo. Nilisikia shika simu.
Hata mimi nimesikia ni kama anakupa motisha.
Nakupa mwa Kenya. Haya dadangu, tutaanza hapa nyumbani, eh?
Mm.
AFC Leopards inashikilia nafasi ya ngapi ligi ya Kenya?
Ya kwanza.
Ya kwanza
Mm.
FC ndo wanaongoza ligi.
na Gor Mahia.
Na ya pili.
Ya pili. Swali la pili, nani sasa anaongoza hiyo ligi? Kama FC ni ya pili, nani anaongoza?
Gor Mahia.
Gor Mahia. Swali la tatu, nitajie kocha wa AFC Leopards anaitwa nani? Kocha wenu wa Ingwe.
Matasi.
Ati?
Matasi.
Usicheke.
Daisy.
Yes.
Nikusaidie. Kuna mechi yoyote ya FC umewahi kwenda ukaitizama?
Hapana.
Huo unasikia tu kwa majirani wakisema imeshinda.
Mm.
Haya. Swali la nne. Kocha ni anaitwa Ambani Fred, eh?
Mm.
Swali la nne.
Yes.
Timu ya taifa ya soka Kenya ya wanaume inaitwa?
Timu ya
Ya kabumbu ya Kenya ya wanaume inaitwa
Harambee Stars.
Harambee Stars. Vizuri sana dadangu. Swali la tano, kocha wa timu hiyo anaitwa nani? Tufunge.
Anaitwa MC Kazi.
Anaitwa
MC Kaka.
MC Kathy.
Mm.
Oh, MC Kathy. Oh, McCarthy ndio MC Kathy. Arocho unajua ule inaandikwa MC Kathy.
Imeingiana. Hiyo iko sawa. Unajua akiandika yuko sawa.
MC Kathy. Days you make my evening. MC Kathy, McCarthy, eh?
Imeingiana hiyo. Hiyo iko sawa.
Mm.
Aya, sasa twende nje. Swali la sita, eh?
Mm.
Chelsea imeingia nusu fainali FA Jumamosi, iliipiga timu gani? Timu yako ya Chelsea ilipiga timu gani? Mabao 6, 7 6 7, eh? Ilipiga timu gani?
Sijui.
Ujui, eh?
Mm.
Kanaitwa Kerio Valley, Port Vale, eh?
Sawa.
Swali la saba, kocha wa Chelsea anaitwa nani? Sio MC Kathy. Give it a guess, give it a guess. Kadivane is listening. Anaitwa Liam. Na unapumua. Haya, swali la saba. Chunga chunga roho. Swali la saba.
Si zimeisha.
Tunafika 10 bado matatu. Umechoka eh?
Ai.
Umechoka?
Eh.
Pole, jikaze kidogo Daisy. Daisy, mwezi Juni mpaka Julai kutakuwa na mashindano ya kabumbu ya kombe la dunia.
Sawa. Yes.
Una habari?
Mm.
Yatafanyika nchi gani?
Na sijui.
Swali la nane.
Mm.
Amesema Brazil.
Amesema hajui.
Okay.
Marekani, Mexico na Canada. Swali la nane.
Yes.
Nitajie nchi yoyote kutoka bara la Afrika ambayo itakuwa kombe la dunia. Maana nchi ni 10. Naomba tu nchi moja. Nchi ni 10 zitakuwa kombe la dunia. Naomba tu moja kutoka Afrika.
Timu ambazo zinaenda World Cup kutoka Afrika.
Morocco.
Morocco. Aishu ama umebahatisha tu?
Niko sure.
Kuna jirani hapa amekunongonezea, anaitwa Amavale. Mwambie jirani aache mchezo.
Hakuna jirani hapa, niko peke yangu.
Haya, tunamaliza swali la 9. Morocco ni mojawapo, eh?
Yes.
Swali la 9. Tuko pamoja?
Eh, tuko pamoja. Nakusikia.
Shirikisho la soka barani Afrika linaitwa CAF. Sawa?
Mm.
Rais wake ni nani?
Eh, sijui.
Ujui. Haya, swali la 10 na la mwisho.
Mm.
Shirikisho la soka nchini Kenya FKF, unalijua eh?
Mm.
Rais wake ni nani? Kenyan football president anaitwa?
Hey.
Mention any president you know in Kenya.
Usiniangushe tafadhali.
Any president you know in Kenya. Anguka naye.
Hata kama ni wa draft.
Sijui.
Hata William Ruto mjui.
Hiyo sio football.
Wa football anaitwa Hussein
Mohamed.
Mohamed. Hussein Mohamed. Wewe unafanya nini huko Vihiga?
Niko tu.
Mchezaji wa mpira, mfanyabiashara, mwanafunzi ama huwezi ukasema huko tu.
Kwenye biashara.
Unauza nini, dengu ama nguo?
Unauza mboga.
Oh, mboga hizi ya sukuma na managu eh?
Ndio.
Kula mboga kwa wingi zinasaidia kujua maswali ya kabumbu. Usio unauzia tu watu. Kula pia wewe hizo, kula hizo mboga, usio unauzia tu watu.
Hey, maswali hapana.
Wewe ulitaka mkuli na nani? Mbona ukadivana akasema tukupigie simu?
Sijui, hebu muulize, alitaka tu kuniaibisha labda.
Ngoja.
Ah, uko sawa.
Utadili naye?
Nile napenda tu kuwa watch na wasikiza but football.
Oh, huo unatusikiza, unatuwatch eh?
Hadi saizi na wawatch.
Unatuwatch kwa TV47.
Ndio.
Huyo ndiye Arocho, unaona alivyotulia kwenye coach.
Namuona.
Ndio unaona hiyo ndio sura mbaya roho safi.
Na leo mmekuwa wawili tu, mlipeleka wapi Katela?
Oh, kumbe we ni mmoja wetu naona.
Ulipeleka wapi Meisi ba?
Katela Messi kamekwenda Easter
Oh.
na vile vile kwa Lando amekwenda Easter. Unajua mimi na Rocho we are Muslims.
Sasa mwezi nitumie hata t-shirt.
Hey, t-shirt
Sasa t-shirt, maswali ya t-shirt ndio haya wewe umepamba.
Ah, nitumie ya
We maswali
umeachilia.
47 tu basi.
ya t-shirt umeachilia, ameenda na sukuma.
Sasa si mnitumie tu ya 47, tu mimi nishafika.
Arocho angepiga tu hata matano.
Ah, bwana we.
Sasa yeye ameogopa hata.
Ah, maswali achana nayo.
Oh, unaomba t-shirt.
Ndio daraja hiyo.
Na Arocho, na umeona wakati wa t-shirt sasa ameng'ang'ana na ujasiri.
Naomba t-shirt by the way.
Eh?
Hata huwezi amini ule alikuwa ameogopa ogopa Chelsea.
Aya, t-shirt atashughulikiwa. Amesema nani atamshughulikia?
By the way, nani atani?
Producer.
Producer,
Atashughulikia t-shirt.
Sawa, mtampea namba yangu ama.
uko Vihiga sehemu gani?
Niko Shama.
Koshama.
Shama, Vihiga kuna mahali panaitwa Shama.
Shama Hoho.
Shama Hoho.
Wajua tumekuja Vihiga na Arocho tukatangaza mpira, ilikuwa finali ya Champions League Real na Borussia mwaka juzi.
Champions League.
Lakini sasa
Ilikuwa hoteli gani? Gold something.
Ile pale barabarani pale.
Gold Ville. Gold Ville wajua?
Chavakali?
Chavakali siko huko around.
Ama ilikuwa wapi huko?
Wewe hata Vihiga uijui na uko Vihiga wewe.
Si niko Shama Hoho, Chavakali ni huko nyuma.
Lakini ni Vihiga sio?
Ni Vihiga by the way. Lakini simu yake puzzle niko si mbaya.
Producer Kauleni.
Producer anaitwa Stanley Nyarigita na Arocho ametoa amri
Sawa.
kwamba t-shirt ifike Shama kule Vihiga.
Ya 47.
Ni oversize au medium?
Medium.
Hey, medium zipo kweli Arocho, zilibaki
Ya medium.
Ni oversize tu.
oversize. Medium zipo, oversize ndio zimebaki.
Ndio zimebaki.
Sasa na medium zingali kwenye meli mpaka 2028.
Zinkwisha.
Okay, sawa, weka tu hiyo oversize sasa.
Mtu akuvaa hawezi akakosekana eh?
Niweke tu oversize na kofia moja basi.
Baada ya maswali umechangamka kweli.
Hiyo maswali yenyu.
Na Rocho sijaona maswali mepesi kama haya.
Bwana we. Kocha wa timu ya taifa ya Kenya.
Na mbona huyo mtu wa kwanza mbona huyo mtu wa kwanza mlimuuliza maswali rahisi?
Yalikuwa ni haya haya tu magumu.
Hakuna, mmemuuliza tu aeleze tu hiyo table. Si nimeona, nimesikia nikiwa watch.
Okay, wewe haya, eleza table, tupe top 5.
Wacha tu iishe.
Tupatie.
We MC Kathy we. Anaitwa Daisy Ambogo. Uwe na usiku mwema eh?
Sawa, pia nanyi
Unawaambiaje watu wa Vihiga na watazamaji wa TV47, wasikilizaji wa Radio 47 pale Vihiga?
waendelee kutazama na kusikiza Radio 47 hapa ndipo.
Asante.
Wamesalimiwa na Daisy Ambogo aka MC Kathy eh? Aya, asante sana eh?
Sawa.
Aya. Wakati wa maswali mtoto wa kike alikuwa baridi baridi.
Alikuwa yuko chini. Baada ya pale kachangamka kweli.
Lakini aliposikia kwanza tulipofika swali la 7 akasema mbona ni mengi hivi? Na hayo ndo alikuwa maswali ya kujishindia, sio?
Hapo tu sasa.
Lakini tunafurahi imekwenda uzuri Arocho. Baadhi ya jamaa bado wanatuma. Kwanza huyu amejua amesemaje? Angalia, tafadhali call my babe Muimi. Achange kujichocha venye anajua football. Am Leonida Mora. Nafikiri hapa Arocho ni kama umegundua ni kusetiana. Unacheka jamaa sema ati mmeo hujichocha anajua boli.
Yule ambaye ana mouthing sana pale nyumbani.
Hata huyu leo Daisy ni kama huwa anajigamba gamba, lakini leo majigambo yameisha.
Imeenda chini. Naona pia Leonida anaangalia angalia.
Tutaangazia katika vipindi vijavyo. Sasa dakika 26 baada ya saa 5 tutajitosa kwenye Arocho. Kabla ya nani, tutachukua sekunde moja, mapumziko ya sekunde moja upande wa television, alafu tuje na huu ujumbe wa 1x, alafu ndo tujitose kwenye Bashiri Game, sio?
Ndio. Bashiri Game.
Haya, kwa hiyo baada tu ya dakika moja tunarudi hewani awamu yetu ya mwisho. Usicheze mbali msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, Hassan Mwana wa Ali na mwenzangu hapa.
Fred Arocho.
Hebu.